Je, ni nani ndiye mwanamke wa kwanza kuhudumu kama rais katika mataifa ya Afrika? Na je, ni wanawake wangapi wamehudumu kama marais katika mataifa ya Afrika hadi kufikia sasa? Na haya ni baadhi ya historia muhimu yasiyojulikana kuhusu wanawake Afrika. Japo mambo tunayoyasikia kuwahusu wao ni mambo hasi, yani negative, ikiwadhihirishia wanawake wa Afrika wanavyopambana na wala hatuambiwi mafanikio mema wanayoyaafikia. Ungana nami mwanahabari wako, mtafiti na mpekuzi wa mambo, nikupakulie uhondo kamili. Naam, katika mataifa ya Afrika, mwanamke wa kwanza kabisa kushikilia hatamu ya urais ni Sylvie Kinigi kutoka taifa la Burundi mwaka wa 1993 na ambaye alimrithi aliyekuwa rais Melchior Ndadaye baada ya kupigwa risasi pamoja na watu wengine wasita waliokuwa wakiandamana nao. Basi Sylvie Kinigi alibuni baraza la mawaziri 15 ili kumwezesha kuendesha serikali ya Burundi kwa kipindi kile. Hivyo basi, kidiplomasia, jambo hilo likatokea kumfanya rais wa kwanza katika mataifa ya Afrika. Pia tunaye Ivy Matsepe Cassaburi kutoka nchi ya Afrika Kusini na ambaye aliongoza kama rais kwa muda wa siku 4 baada ya rais na naibu wake kuwa nje ya nchi kwa siku hizo, na ilikuwa ni Septemba mwaka wa 2005. Vilevile tunaye Ellen Johnson Sirleaf na ambaye ndiye mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kindakindaki na wananchi kuhudumu kama rais katika nchi ya Liberia kwa muda wa mihula miwili. Hii ni baada ya kuchaguliwa mwaka wa 2005 na pia kushinda uchaguzi wa mwaka wa 2011. Rose Francine Rogombe ni nani? Rose Francine Rogombe ni raia halali wa Gabon na ambaye pia amehudumu kama rais kwa muda wa miezi 5 kuanzia mwezi wa sita hadi mwezi wa 10 mwaka wa 2009. Hii ni baada ya kuaga dunia kwa aliyekuwa rais wa Gabon Omar Bongo. Francine Rose Rogombe ambaye alikuwa spika wa bunge la seneti basi alitua hatamu hiyo. Pia tunaye Agnes Monque Osan Belfius ambaye alihudumu kama rais wa Mauritius kuanzia Machi hadi Julai mwaka wa 2012 na pia mwaka wa 2015 kuanzia Mei mpaka Juni. Kuongoza kwake kama rais wa nchi hiyo ilitokana kuwa